Watazamaji wa channel hii, channel inayokuja inahitajika, channel ya muhimu sana, Mime Fashion, Mime Fashion. Karibu sana, tunawakaribisha hapa. Mimi mnayetazama hapa mbele zenu ninaitwa Mashauri Inocent Budinda. Kazi yangu ni kazi ya kushona kama vile mnaona hapa. Ninawaalika kutazama hii video sababu itawafalia. Hii kazi yangu ni kazi ambayo nimefanya miaka zaidi ya 20, na hiyo kazi ilinisaidia sana sababu niko na familia, niko na bibi, niko na watoto wakubwa na wadogo. Ikiwa mnaona ninakaa mbele zenu ama mnaniona mbele zenu, hiyo ndio kazi inanichunga. Ndio maana sasa nimekuja kuwasaidia, sababu singekuwa na uchoyo ya kubaki na hiyo kazi, sababu mimi najua kuna wengi wanahitaji kujua hiyo kazi, lakini walishakosewa namna waifikie. Mimi ninakaa hapa Nairobi nchini Kenya. Mtazamaji, mahali unapokaa, mahali popote, hapa tunakaa Nairobi, mji mkuu wa nchi ya Kenya. Lakini kuna shida mbalimbali tunaona kando zetu, kama vile mnavyojua, wengi hawana kazi, wengi hawana kitu ya kufanya ili wapate kuishi. Mnajua mtu anaishi sababu amefanya kazi. Na ndio maana sasa ninashauria, ninaonya wa vijana, wasichana wanaokosa kazi siku hizi. Labda ulisoma lakini huna kazi. Tangu asubuhi unaamuka unaenda tafuta kazi, unarudi bure. Ndio maana nimependa leo hii nikusaidie. Hii kazi vile nimewaambia, nimeifanya miaka zaidi ya 20, imenisaidia vitu mingi. Na kama sasa unataka uijue wewe, ninakualika utazame hii video, na kama wewe mwenyewe unaifuata, usikuwe na uchoyo ya kubaki na hiyo ujuzi wewe peke. Changia na wenzako, tumia wenzako nao wajue hiyo kazi, labda itawasaidia siku zijazo, mtajisaidia na nyinyi na mtasaidia familia zenu. Na ndio hivyo ninawaambia, tangu leo vile mumeniona mbele zenu, ninaenda wafundisha kushona nguo za wanawake, nguo za wanaume, nguo za watoto, zote nitawaonyesha mahali ziko, nitawaonyesha, nitawafundisha tangu mwanzo mpaka mwisho. Ya muhimu wewe usiache hii channel yangu Mime Fashion. Ndio hivyo sasa ninawaambia, ninyi wenye mnaitazama mkwe mnairudisha nyuma ili muelewe zaidi ya maneno ambayo mnasikia hapo na matendo ambayo mtaona. Hivi ninawaelezea, lakini kuna vile tutafika kiasi ya kukata, tunashona, kila mtu anatazama vile kazi inaendelea, naye mwenyewe anafanya. Nikiwaza, ukifuata vizuri, zaidi ya miezi 6 utakuwa na wewe ukiwa kazi yako. Sasa wandugu watazamaji, msikate tamaa, muendelee na mujiendeleshe. Ikiwa mimi nimewaambia sitaki kuwa na uchoyo ya hii kazi, mimi huwa nasaidia watu. Nikiwaza mnaona hizi mashine, nasaidia watu kushona, ninawafundisha, lakini imenibidi na wewe unayekaa mbali na wewe ujue hii kazi bila kusema eti utanikuta mahali niko. Ndio maana bidii yako ndio itakuwezesha kuweza hii kazi. Na nilikuwa nataka niwaonyeshe nguo ambazo ninashona. Tuseme kwa mfano, mnaona ninashona nguo za wamama ndizo hizi, ndizo hizi, na matirio ndizo hizi. Hata ninashona nguo za wababa, mnaona hizi ni matroza. Hapa kuna masuti, nikiwaza mnaziona ndizo hizi. Mashati za wanaume ndizo hizi.
Kila kitu unataka nitakufundisha, sitawaachililia, nitawafundisha mpaka mjue. Inafaa mkuwe na bidii yenu na mjue kazi vizuri. Sasa kwa hii kazi yetu, kama vile nimewaambia ninataka niwafundishe, hii kazi yetu inaomba ukuwe na tape measure. Ndio hii mnaiona tape measure. Inafaa ukuwe na makasi. Makasi ndio hii. Hii makasi itakusaidia kukata manguo. Inafaa ukuwe na chalk. Hii chalk inafaa ukuwe nayo. Inaomba ukuwe na kitabu, yaani kitabu utaandika makastoma zako na ma measurement zao, na kalamu ndio hii. Ukishakuwa na vitu kama hizi, hizi ndo za muhimu. Kuna vingine lakini hizi ndizo za muhimu. Na ukiwa na hizi vitu inaomba ukuwe na mashine. Mashine nayo ndio hii vile mnaiona. Kuna kichwa, hii kichwa ya mashine, hii kichwa nayo yenyewe iko na sehemu zake, na kuna meza ya mashine ndio hii na miguu yake. Hizi zote inaomba niwafundishe kila kitu, uwe na ujuzi yako ya kujua hii kazi vizuri bila kuambililiwa ama bila kulogotesha, ni kukufundisha mpaka ujue. Kama vile naendelea kuwafundisha, ninaambia tunaishia hapa hii pati ya kwanza. Episode ya pili nitawafundisha namna unaweza tunza mashini yako, chombo yako ya kazi yako, sababu hiyo ndio ya muhimu. Ndio hivyo sasa, kama unapendezwa na hii channel, endelea kuifuatilia. Kama wakati tutakuwa tunatoa hiyo episode unaifuata. Lakini hapo ninakuomba fanya subscribe, share, like, hata comment. Pale pale tutaongozana vizuri. Asante, bye bye.